Gilly Bonny Online TV.
Leo Mheshimiwa Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli leo anayaanza maisha mapya. Ikulu aliyoizoea hatakuwa nayo tena. Mamlaka aliyoizoea hatakuwa nayo tena, na hayuko nayo. Raha na starehe za dunia hatakuwa nazo tena. Leo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaanza maisha mapya katika nyumba mpya isiyokuwa na mlango wala dirisha wala geti wala haina mlinzi wala walinzi wala chakula wala kiti cha kifalme. Awwalu manzili min manazili al-akhirah, nyumba ya kwanza miongoni mwa nyumba za akhira, kabri. Hadha awwalu manzili min manazili al-akhirah, kabri ni nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Wa akhiru manzili min manazili dunya al-faniya, wa akhiru manzilin min manazili dunya al-faniya, na nyumba ya mwisho. Ishi katika nyumba ya tembe, ishi katika nyumba ya tope, ishi nyumba ya zege, bloku, ikulu. Sasa katika nyumba utakazokupitia kuishi duniani, ya mwisho ni kabri. Leo kiongozi wetu mpendwa anaanza maisha mapya ndani ya kaburi lake, kaburi ambalo halina mwanga, nyumba isiyokuwa na mwanga wala balbu wala taa wala thuraya. Hadhihi ibratun liulil albab wa liulil absar wa tadhkiratan liman yakhsha wa tadhkira liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hapa pana mazingatio makubwa kwetu sisi, lakini kwa mwenye akili timamu, kama wewe chizi hutakuwa na mazingatio. Kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwetu sisi ni darsa, ni mazingatio kwa wale wanaojua wataishi milele duniani, kwa wenye akili, kwa wenye mtazamo, ni mazingatio makubwa na ni kumbukumbu kubwa, lakini ni somo, wasia wa somo la vitendo katika kipindi kizima cha uongozi wake. Yale yote aliyofanya kwa ajili ya maslahi ya nchi yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna alivyoishi na watumishi wake, namna alivyowaongoza Watanzania, namna alivyofanya kazi za kuhimiza maendeleo katika sekta mbalimbali. Tunaona na tumeshuhudia sehemu mbalimbali namna anavyoliliwa.
Wanavyotandika majani, kanga, kina mama, vilio kila kona, si kwa jambo lingine, ni namna watu wanavyokumbuka namna walivyoishi na hayati huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo hii anakwenda kukutana na yale yote aliyowafanyia binadamu wenzie na aliyomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda kukutana nayo. Hapa pana mauidha, kuna mawaidha na ibra ya kujifundisha na kuchukua somo katika kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anasema katika maneno yake, ittaqillaha haithu ma kunt, mche, mwogope Mungu popote utakapokuwa, popote, sehemu yoyote, mkoa wowote, nchi yoyote. Ittaqillah, mwogope, mche Mungu haithu ma kunta, popote utakapokuwa. Wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatisha lile baya ulilolifanya haraka, tenda jema ili yale mema yote yafute yale mabaya uliyotenda. Lakini zuri zaidi, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu, fanya kazi na watu, tangamana na watu kwa tabia iliyokuwa bora nzuri, ili baada ya kifo chako na wewe watu wakukumbuke. Kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mauidha wa ibra liman lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid, mtu ambaye atakayekuwa na mazingatio na moyo wa kufikiri. Waislamu, kuchanika jamvi sio mwisho wa maongezi. Kaondoka nchi imeondokewa na rais, amepatikanika raisa. La msingi kuiombea kama anavyosema Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwamba watu waishi katika utulivu. Kuiombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amani na utulivu. Watu waendelee kutenda yote yale mazuri, lakini kuiombea nchi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu aibariki kila aina ya kheri. Kumwombea Mheshimiwa Rais, mama yetu, rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uimara wa kutenda majukumu yake na kufanya yote yale mazuri wa Tanzania wanayoyataka, na yale mabaya yasiyotakikana atuelekeze tusiyafanye, lakini Mungu amlinde na kila aina ya shari, shari ya chenye shari, shari ya usiku, shari ya mchana, shari ya binadamu, shari ya majini, shari ya mashetani. Mwenyezi Mungu amnawirishie njia katika utawala wake na uongozi wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.